Diamond vipi?
Niambie Poto.
Mambo yanaendaje?
Kwa vizuri.
Pole bwana, juzi bogi mzee likakatisha show Malawi.
Hogi, mvua.
Malawi ya mvua.
Yeah. Kwa mvua kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
I see.
Ilikuja kwa maana nzuri kwa sababu mvua ilinyesha, lakini watu wako haikuteteresha watu, wakavumilia mpaka asubuhi. Nakumbuka show tulianza asubuhi kama mida ya saa 11:30 hivi, tukamaliza kama saa 2:30 asubuhi.
Okay. Sawa sawa. Reaction niliona zile video zoweka, niliona namna ambavyo mabinti na mashabiki walivyokuwa wanakufuata.
Yeah. Sasa
Ulikuwa umejipiga picha katika mtazamo huo kwamba Malawi unafahamika kiasi hicho?
nilikuwa nafikiria kama itakuwa watu wanikubali, lakini sikufikiria kwa ukubwa sana, ijapokuwa labda sometimes unaweza kuangalia tu labda ukubwa wako unapoona umelipa show kiasi gani, kwa sababu inawezekana kama umeweza kulipa kiasi hichi, inaonekana basi fan base ni kubwa na watu wako wameamua kulipa kiasi hicho, na shows zinakuwa hazifanyiki tena kwenye club, zinafanyika sehemu kama zile, ina maana kama fan base imekuwa ni kubwa. Lakini nikasema unaweza kuwa na fan base kubwa, lakini je, watu wanakukubali hivyo ukifika pale? So nilipofika nikaona watu wanikubali kwa sikutegemea, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nchi zingine pia, na nafikiri show pia imefungua show za nchi zingine nyingi Afrika, na I can't wait.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na first experience will perform live na bendi yako yenyewe kabisa, au sio?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikigundua kwa show ile?
Unajua Watanzania wamekuwa wakilalamikia bendi za wasanii wa Bongo Flava wa Tanzania sana. Wakilalamika wanasema kwamba muziki wanaosikia kwenye CD na muziki wanaosikia wakipiga live unakuwa tofauti, yani kila mtu akipiga live show inakuwa kama bolingo. Hata nyimbo ambayo ya R&B inageuka kwa bolingo.
Sure.
Na ndio kitu ambacho nafikiri kinifanya nichukue muda kufanya show zangu na live band, kwa sababu sikuwa tunataka nionekane tunafanya na live band, lakini nilikuwa nataka nifanye live band bora, kama tunaona kina Beyonce, tunaona kina wasanii tofauti tofauti wa Marekani wakiperform, muziki unatoka vizuri kama wenyewe wanausikia, hata kama kuna additional zinakuwa.
Okay.
Ikabidi nitafute watu ambao bora, watu ambao wanapiga vizuri, watu ambao nikiambiwa nipigie namba 1 nipigie kama inaposikika, nikiambiwa nipigie nana ipige kama inaposikika, kujua kama kitu gani kinahitajika ili sound itoke vizuri, sound iwe kubwa. Tulikuwa tunalalamika tunasema watu tukiperform sisi wakija wasanii wa Marekani mbona muziki unakuwa mkubwa?
Okay.
Ilibidi pia niangalie kwa nini wao wakija msanii muziki unakuwa mkubwa, tukiperform sisi muziki unakuwa mdogo. So vitu vyote, na haikuwa rahisi kusema nianze kwa nyumbani, kwa sababu pia package yake inakuwa ni kubwa kigharama, na maana siwezi kuja kuperform tu na live band ikiwa gharama kwa malipa ni ndogo, kwa sababu lazima nilipe safu nzima kuhakikisha nakuja kufanya hivyo.
Okay. Okay.
So kwa show zangu za Afrika inakuwa inakidhi, kwa sababu kiwango nachokitoa sio kibaya, so inakuwa inaruhusu mimi kwenda kuperform na watu wa live band, kwa sababu najua hela inayotolewa inatosha kulipa watu wote.
Okay.
Yeah.
Sawa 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 sawa. Umesimamisha vizuri sana lebo yako ya Wasafi.
Sasa
Vijana wamesambaa, huyu anapiga show hapa, huyu anapiga pale. Iyanya juzi nimsikia anahojiwa kwa sababu baada ya kujiunga na Marvin, watu kama wanaanza kumsema kwamba msanii mkubwa kama wewe utakuwa una record label yako mwenyewe. Akasema kwamba msanii kuweza kuwa na record label afu wewe mwenyewe unafanya muziki ni ngumu kwa kiasi kikubwa, lakini wewe umeweza kumudu kwamba una vijana wanafanya vizuri, lakini wewe mwenyewe pia unafanya vizuri. Ni nini siri ya wewe kuweza kumaintain status yako kimuziki, lakini pia una vijana chini?
mimi nafikiri kuwa na timu bora, kwa sababu huwezi kufanya vitu vyote peke yako, lazima uwe na timu bora na uwe tayari, sio kufanya kwa sababu fulani anafanya kitu fulani, ila kufanya kwa sababu ulikuwa na target. Mimi tangia naanza nilikuwa na target, nisema nataka nifanye hivi, ikifika hatua fulani nifanye hivi, ikifika hatua fulani nifanye hivi. Ukiuchunguza kwa makini, chochote ninachokifanya kwangu mimi akija automatic tu, yani nimeshakipanga tangia muda mrefu, nimeangalia nasema ikifika muda fulani itabidi nifanye kitu hichi, ikifika muda fulani itabidi nifanye kitu hichi. Na watu wanakosea mara nyingi sana, mtu akianza kutengeneza kitu anaanza kutengeneza kwa makelele. Ila cha kwanza kabisa ukiona mimi kitu nikianza kukifanyia makelele, maana nishakitengeneza misingi.
Okay.
Na biashara nyingi watu wanaanzisha au vitu vingi, mtu anaanza anafikiria sana promotion kuliko kufikiria nguzo za kile kitu alichokianzisha. So akifanya promotion kikija kuwatakiwa au kipata msukosuko kinakuwa kina nguzo, mwisho kinatetereka.
Okay.
Lakini mimi nikianzisha kitu natengeneza kwanza nguzo yake ambayo mtu afanye afanyayo hakiwezi kubomoka. Na ndio maana unaweza kuona kuna wasanii watatu na watu wanafanya vizuri na mimi nafanya vizuri, na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kufanya vitu kidogo vinaenda.
Okay.
Tuwezi kusema vinaenda sana, lakini kwa tulipofikia ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tupo hapa Lagos, uta perform Kwenye na umetajwa vile vile, lakini zimekuja muda mfupi tu baada ya tuzo za MTV Mama kufanyika, ambapo tulikosa tuzo kabisa, na ilikuwa ni discussion kubwa sana Tanzania.
Yeah.
Watu wakaanza, kulikuwa kuna msimamo tofauti, kwa nini tumekosa tuzo. Wengine wanahisi labda kwa sababu ya timu, wewe timu yako, timu ya Alikiba na vitu kama hivyo. Wewe unadhani kwa nini ilitokea hivyo?
Nafikiri ni unajua kwenye tuzo sio tu kura. Lazima pia wasanii wenu wahakikishe je walifanya vizuri kushinda wao.
Okay.
Ukiangalia kiukweli kama kina Wizkid last year walifanya vizuri sana. Mwaka jana kuingia mwaka huu walifanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Unajua kabisa kama huyu mtu kafanya kitu, amebadilisha kuna vitu fulani. So ukiwa hutaki kukubali na kuonesha kama wewe unajua unatokea siku ni bora, huwezi kufika mbali.
Kweli.
So wenzetu walifanya vizuri sana mwaka juzi, tulifanya sisi vizuri sana. Tulifanya vizuri na mara tutashinda matunzo mengi. Mwaka huu wenzetu wakatuangalia kwa na Watanzania wamepita huko, sikuja tupite huko. Kwa sisi ni jukumu letu mwaka huu kuangalia kama tunabinduka vipi ili mwakani tena siende kuchukua wao. Lakini pia nafikiri niwaambie pia na baadhi sote wa mashabiki na wasanii wa Tanzania, ili mziki uwe mbali lazima utarget kuona unakuwaje mkubwa kuliko wasanii wa Kimarekani au wasanii wengine wa Afrika. Usitarget kuona unakuwaje mkubwa kuliko msanii mwenzako wa Tanzania, kwa sababu hawezi kusaidia. Mwisho siku utaendelea kuwa mtumwa wake. Mwisho siku akifanya hivi na wewe unataka kufanya hivi, akifanya hivi unataka kufanya hivi, alafu industry inakuwa ikui, unakuwa tu kuna makelele kuonekana bwana fulani kafanya hivi na kafanya hivi, haiwezi kusaidia. Ikiwa mtu ukimwona mtu ana target, ana lengo la kusema kweli bwana, mimi ninachotaka mziki wangu uwe mkubwa Afrika au ulimwenguni, hauwezi kumsikia eti target zake ana target kumwataki mtu fulani, kwa sababu hawezi kufika. Ukiangalia kwa mfano kama watu wakina Navy Kenzo, wakina Vanessa, mimi ni watu ambao kiukweli sio mnafiki na kuona nafurahia wanachokifanya, kwa sababu unaona kabisa ni mtu anafanya kitu ana lengo afike mbali, na sio kufanya kitu kwa sababu eti aonekane mtu fulani mimi namkomesha mtu fulani, au mimi ni bora kuliko mtu fulani, au kwa sababu ukionyesha ni bora kuliko mtu fulani, kiwango chako kinakuwa ni bado iko pale pale, unaonekana bendera upepo unafuata mtu fulani.
Yeah.
Ndio maana unaona kina kama kina Navy Kenzo, kina Vanessa wanazidi kupata nafasi zaidi, kwa sababu target zao wanafikiria target kubwa. Na ukiwa unasema mimi nataka ni mkubwa kuliko Beyonce, ukikosa Beyonce basi utamzidi hata nilio kina Jelo kina nani. That's how it's supposed to be.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi karibuni umeelekeza nguvu nyingi sana Marekani.
Sasa
Collab tunafahamu ya Ne-Yo inakuja, iko imeshakamilika, video sijui video.
kwa kila kitu kiko tayari, nafikiri ni uongozi tu, sio ataachia lini.
Okay. Okay. Wataamua lini? Tuliona pia uko na hiyo gari rapper yule, tukasikia uko na French Montana pia na nini.
Yeah.
So far movement yako Marekani unaona inafanikiwa at least kuweza kutafuta tobo?
Well, so far so good, kwa sababu unajua cha kwanza mtu ukiwa unafanya movement ambazo kama sisi tunazifanya na kuhakikisha kwanza industry husika inakufahamu, alafu kutoka katika industry husika kuhakikisha wananchi wanakufahamu sehemu zote. So kila siku zinazidi kwenda kitu kinaenda kwa vizuri, projects zinakuwa, nikikwambia kuna baadhi ya nyimbo sasa, yani kuna nyimbo nishazifanya, zingine natakiwa nizifanye mpaka sasa nasema mpaka nawaza zitatoka muda gani. So tunajitahidi kweli, na nipongeze sana management yangu kwa sababu inakuwa inahakikisha nikiwa na mawazo au wanakuwa wananiwazia vitu bora kila siku, na nikiwa kitu nikitamani kwamba bwana naona tufanye hivi na hivi na hivi, basi wanahakikisha fast kinafanyika. So taratibu nafikiri tutafika, na pengine mwakani labda tutakuwa katika nafasi ambayo tunaitamani wa Tanzania tuwepo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo album vipi? Kwa sababu una nyimbo nyingi sana ambazo zipo.
Well, album pia nafikiri baada ya nyimbo ya Neo kutoka, nafikiri labda uongozi wangu utatangaza lini natoa album, kwa sababu nataka nitoe international album yangu kabla ya mwaka kuisha au labda mwakani ukiingia.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tuongee maisha yako binafsi. Sasa hivi umekuza mtoto Tiffah, kamekuwa mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa hivi, lakini kuna mwingine anakuja tena.
Sasa. Yeah. Sure.
Familia imekubadilishaje wewe katika maisha yako ya kawaida?
Well, nafikiri familia imefanya niwe nazingatia kile ninachokifanya. Nikimaanisha kwamba kwa umakini, kwa sababu najua nikifeli na kwa namna sio tu timu yangu bali nafilisha hata familia yangu. Hususan kama anasema mwanangu, unaona da, kwa anaona anashindwa kuwa proud kama anashindwa kuwa proud kama babangu kafanya kitu fulani. Kuna kujitahidi kufanya kwa sababu ya Ya nchi yangu, timu yangu, lakini pia mwanangu kesho na kesho kutwa awe proud kusema kwamba baba alifanya hiki na hiki na hiki.
Okay.
Na kunipa akili ya kuinvest sana, kwa sababu usipo invest sifikiri kama unaweza kufika mbali, kwa sababu kila mtu anafanya kitu ili kesho na kesho kutwa atengeze misingi bora ya familia yake. Vijana wanakuja, isije kubaki story kuonekana bana alikuwa mtu fulani alivuma sana alafu mwisho wa siku te.
Au sio? Na ukimsikiliza Tiffah, first language yake, lugha yake ambayo anaiongea zaidi ni ipi?
Yeah. Ni Kiingereza.
Kiingereza.
Yeah. Kwa sababu bado hajakuwa katika hatua ya kuongea sana, lakini maneno yake yote yanayozungumza na Kiingereza.
Yeah, sure.
Hata akisema staki anasema don't want it. Yani kwa yeye na ndio maana tumempeleka academy ili iwe rahisi sana kwa yeye kuelewa lugha kirahisi, kwa sababu pale nyumbani kwao kuna wanazungumza mara Kiganda, kuna Kiswahili kidogo, kuna Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana inaweza kumchukua hata miaka 5 mpaka ashike vitu vyote.
Okay. Okay.
Lakini kwenye academy wanafundisha Kiingereza tu, inakuwa rahisi ya kujua lugha.
Okay.
Yeah.
Unapokuwa na chat na Zari kwa face to face, mnatumia lugha gani?
Yeah. Kiingereza.
Lakini anaongea Kiswahili namsikiaga.
Yeah.
Alikijuaje?
Na kadri siku zinavyozidi kwenda anakuwa anakielewa Kiswahili zaidi.
Okay.
Yeah, nafikiri kwa sababu no matter hata mkiongea Kiingereza kiasi gani, lakini yani lugha ya kwenu itabaki kuwa ya kwenu. So tunaongea sometimes atusikia mimi na familia tunaongea Kiswahili, sometimes namfundisha maneno ya Kiswahili, lakini pia naye ni mwepesi na hata nilipokutana naye alikuwa anakielewa Kiswahili japo sio sana.
Okay. Sawa sawa. Na bahati mbaya au bahati nzuri, tuseme bahati mbaya, tetesi za kwamba wewe una msaliti Zari haziishi mzee. Na mara nyingi umekuwa ukizijibu na zinaisha, lakini itakuja tena na vitu kama hivyo. Unahisi inatengeneza mkwaruzano katika uhusiano wenu?
Well, unajua kitu ambacho mimi nakuwa niko proud sana ni as in mpenzi wangu mimi ni muelewa sana.
Okay.
Anaelewa na tangia tunaanzana, anaelewa kama mimi ni maarufu, mimi ni maarufu. Mimi nitasikia vitu kwake, naye atasikia vitu kwangu. Alafu mimi ni star ka Tanzania. Of course na kila sababu ya mwanamke kutamani tu, yani ni mtu ambaye nikiwinda siwezi kukosa. Au mwanamke anaweza kaniwinda kinamna yote, lakini mwisho wa siku ni ufahamu wangu mimi kama mwanaume kuona namna gani naweza kumheshimu mwenzangu, naweza kumpenda mwenzangu, naweza kumlindia heshima yake, anajikinga vipi na hivyo vitu, vibaki kuwa story na sio vitu vya kweli, kwa sababu kusema vitasemwa tu.
Okay.
There's no way Simba anaweza akapita katika zizi la swala paka kaondoka wakasema je la swala hata mmoja. Watasema tu alikula hata kama hakula. So hivyo vitu ni vipo.
Okay.
Yeah.
I see. Hongera pia kwa kibanda, maana wewe nyumba unaziita vibanda.
Nashukuru sana. Kweli bro.
Sijui nyumba ya hadhi gani utaita kasri au nini. Hongera sana South Africa, ulitisha sana mzee.
Kweli nashukuru sana sana na
Au sio? Ushebenduzi unaosema utaufanya lini sasa?
well, tuko tunamalizia kufanya decoration na nafikiri nikitoka huku Nigeria nitaondoka Jumanne, naweza kuwa niko South Africa kwa sababu kuna vitu naenda kuvimalizia.
Okay. Okay.
Iko namalizia kufanya marekebisho kidogo taratibu.
Okay.
Najua kiindustry yetu, kimziki wetu, au mimi sio labda kwa vijana au kama kwa mimi kwa nilipotokea, ni kwangu mimi ni kitu kikubwa na ni hatua kubwa. Hata inawezekana kwa watu wengine kwa ni kitu kidogo, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa, na kwa sababu simfurahii mtu mwingine, ajifurahii mimi mwenyewe.
Sure.
Kwa hata nikiamua kusherehekea miaka 6 nzima watabidi wanivumilie, kwa sababu kwangu mimi haikuwa rahisi.
Yeah.
Ya, na nasema vibanda kwa sababu unajua kuna watu wana majumba bro. Sisi bado tunadunduliza vile ni vibanda, ukiangalia kuna watu wana majumba makubwa sana.
Oh, sio.
Kwa mimi naita vibanda, lakini kupata kibanda kama kile South Africa bro,
Yeah.
haikuwa rahisi kwangu mimi. Wengine inawezekana kwa rahisi, haikuwa rahisi kwangu mimi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku nachomuomba na kuna jaribu kunisaidia, na sio kusema tu nilifanikisha peke yangu. Kila mtu anayehusika katika maisha yangu alichangia kufanikisha mimi kuweza kupata timu yangu, familia yangu, mashabiki zangu, media na kila mtu, kwa sababu support wananipa ndio support imefanya naweza kuhifadhi kidogo cha kuweza kununua pale.
Okay. Okay.
Yeah.
Iko Pretoria ile?
Yeah, iko Pretoria.
Mara nyingi shughuli zako ziko Johannesburg.
Yeah.
Wow, kuna nani tatizo kidogo kwa umbali au nini?
Hamna tatizo, hamna.
Okay.
Uzuri wa ndugu zetu wale bana, tofautisha na nyumbani kwetu sisi.
Yeah.
Kwa mfano pale ilipo nyumba yangu kufika paka mara nyingi nafasi zangu ni kama dakika 20. Dakika 20 22. Sababu sasa nilikuwa na count na kutoka kule paka kwenda pale. Chukua kama dakika 22.
Okay.
Na wenzetu miundombinu ni mikubwa. Sio kila unapoenda unaona kuko vile vile tu.
Yeah.
Sasa niliangalia hilo pia, na Sometimes huwezi kusema uishi Posta, ndio maana hata ukiangalia Tanzania naishi Tegeta.
Yeah.
Yeah, kama home tu Tegeta na Posta.
Au sio? Okay.
What's going on? Greetings and salutations, everybody. This is Ne-Yo. Super excited to be coming to the UK this December. Check it out. Hold on. Here's where we're going to be.
Ne-Yo with special guest Diamond Platnumz live this December. Tickets on sale now at robomagiclive.com and ticketmaster.co.uk.
It's a lot of spots, so you need to be at one of them shows, all right? It's Ne-Yo. See you soon.
Kuna matangazo ambayo yanaendelea sasa hivi. Of course ushaisema, imeshasemwa tour ya Uingereza na Ne-Yo, au sio? Ni tour ya kwanza kabisa Uingereza kubwa, na msanii ambaye amewahi kufanya hivi ni Wizkid tu ambaye alizunguka na Chris Brown, alafu umekuja wewe, au sio? Ni heshima gani kwanza kwako kuweza kutua na msanii mkubwa kama Ne-Yo?
Kiukweli ni fursa nzuri sana, fursa kubwa, sio tu kwangu lakini kwa industry nzima ya Tanzania. So cha muhimu ni kuhakikisha napoenda kule nafanya kitu kikubwa, kuacha alama ambayo mtu anatoka pale akaenda kutafuta muziki wa Diamond, kutafuta muziki wa Bongo Flava, kwa sababu naamini 70% ya crowd nitayokuta pale itakuwa ni mpya kwangu. Kumbuka niyo na crowd yake kubwa kunizidi mimi Uingereza. Kwa hiyo ina maana watu kwanza pale mimi naenda kuwin market yake, kuchukua watu wake. Lazima nahakikisha nafanya kitu kizuri ambacho kila anayetoka pale anahakikisha basi anarudi nyumbani kutafuta muziki wa Bongo Flava na muziki wetu. Na uongozi wangu na mimi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri na tunaiwakilisha vyema Tanzania na muziki wetu na East Africa kwa ujumla.
Okay.
Africa.
Utaenda na bendi ile au unaendaje?
Nitapiga nusu band, nitapiga nusu sio band kwa sababu maalum.
Okay. Okay. Mwaka unaelekea kuisha huo 2016, na mwishoni mwishoni huo kuna vitu vikubwa sana vinafanyika.
Sasa
Wewe una chochote ambacho umekipanga kwa ajili ya kufungia mwaka?
mbali na show, mbali na tour yangu ambayo nakuwa nayo sasa hivi Afrika. Sababu nitakuwa na show Afrika, nitakuwa na show Zimbabwe, Congo, nitakuwa Zambia, nitakuwa Mayotte na baadhi ya nchi zingine za Afrika, lakini tarehe 24 nitakuwepo niko Dar es Salaam.
Okay.
Tarehe 24 nitakuwa na show mkesha wa Christmas. Nitakuwa Dar es Salaam, Dar es Salaam pale na timu yangu nzima ya Wasafi kwa mara ya kwanza kabisa tutaperform.
Na wale vijana wako wale.
Fanya event moja ya na vijana wangu tutakuwa tunafanya event moja kubwa ambayo haijawahi kufanyika, na ndio mara yangu ya kwanza. Wana Dar es Salaam wataenjoy show yangu mimi nikiperform live na band.
Okay.
Baada ya hapo mkesha Christmas yenyewe tutakuwa Iringa na timu yangu nzima kama ilivyo vile vile tutakuwa tunafanya show pale Iringa siku ya Christmas. Nafikiri venue nitawatajia na utaratibu wa kuingia, lakini itakuwa ni kitu ambacho hakija kufanyika, kitu tofauti, na wataelewa kwa sababu gani kwa muda mrefu sikuwa nimefanya show Dar es Salaam na kwa nini imekuwa tarehe 24 Dar es Salaam na kwa nini tarehe 25 Iringa.
Okay. Okay. Thanks bro.
Anytime bro.
Yeah man.
Mimi naambia nawashukuru sana, wananisupport sana mimi na timu yangu nzima WCB Wasafi, tunashukuru sana. Na sisi target yetu au juhudi zetu kila siku ni kuhakikisha kwamba na sisi mziki wetu tunachukua kupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Of course vinakuwaga obstacles nyingi, vipingamizi vingi, kwa sababu kila kitu kipya unachokianzisha kinakuwa kina matatizo, sio kila mtu atakikubali, atakipokea. Lakini waendelee kutusupport, waendelee kusambaza mziki wetu, popote wanapopata nyimbo zangu, nyimbo za wasanii wa WCB Wasafi, wahakikishe wanazisambaza sehemu tofauti tofauti duniani ili mziki wetu uzidi kufika mbali zaidi, na wasichoke kutusupport, wasichoke kutuombea Mwenyezi Mungu ili tuzidi kufikisha mziki wetu mbali zaidi.
Okay.
That's all I can say.